Nataka kuunganisha jamii yote under one Stephen Kalonzo Musyoka because we are talking on behalf of the Kamba Nation. Na kwa sababu hakuna kitu mumefanya, serikali ya Kenya kwisha ni kwisha kwisha. Imebakisha miezi 10 huyu Kasongo aende nyumbani. Kwa hivyo wale wamebaki akina Mutuse na akina Kawaya na akina Mbai na akina Mwalyo nao wakora na washenzi wengine akina mtu anaitwa akina Mweke, wote nataka tuweke kwa konteina moja na tukupelekea huko Sugoi. Hiyo ni mali yako, enda tafuta kazi ya mashamba uwapee huko, kwa sababu hao ni wasaliti wa hii jamii. Kwa hivyo pande ya maendeleo ni kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais, hakuna kitu umefanya hapa. Ile umefanya ni kuwanunulia nguo kama akina Kisoi, nimeona wako na nguo, wengine ambao walikuwa wamepoteza au kuwa na viatu. Wao umeng'ang'ana ng'ang'ana kuwarembesha wanaume, lakini wakirembesha uambie wang'ang'ane wakuwe na wanawake, kwa sababu bado hawana familia, hawana chochote. Na ukiona mwanaume kama hajajitunza ni kumaanisha kwamba amepoteza network yote. Kwa hivyo katika jamii ya Ukambani tangu 2013 hakuna kitu imepatikana kutoka kwa hiyo serikali yako, na tunasema wewe ni mtu mbinafsi, wewe umejiweka kivyako, wewe umepanga vitu yako kivyako, hakuna siku kitu yoyote umepeana. Na kama kuna kitu ungepeana, ungepea kwanza Munyaka, ndio alikufanyia kampeni sana. Kama ni akina Kawaya ungechukua watu huko, na ndio naona hao wabunge wamejua serikali yako ni kwisha inaisha. Ndio naona ni the first time nimeona wabunge wanauza mabarua ya madaktari, wanauza mabarua ya nurses, wanauza mabarua ya walimu, ati mbunge mzima kwa sababu ya kuwafanyisha ukora na kuwa wabunge wakora na wanafiki. Saa hii unaona wakipewa mabarua huko na spika wa bunge ya National Assembly kutoka State House, ati mkipewa mabarua wanaenda wanauza mabarua, wanauzia watoto. Mwalimu anauzia 400,000, askari anauziwa 500, wengine madaktari wanauziwa 700. Sasa hakuna sababu yoyote ya kuacha hao wabunge. It is the high time the Kamba Nation, wale wabunge wote ambao wamekuwa na Kasongo, kwa sababu hii nchi ati nasikia TSC imepelekwa State House, huko ndio mabarua inatoka huko, na hiyo mabarua mnaenda kuuzia wananchi waliowachagua. Ole wenu, hiyo ni laana, hiyo ni laana. Mheshimiwa Rais, umeachilia hao wabunge wapate watoto wao, wake wao, watu wa jamii yao, watu wa damu yao, ni kuumia, wataumia, watakulwa na hiyo pesa. Ni pesa ambayo imefanya hata wengine wakuwa mawazimu. Kwa sababu gani? Hakuna haja ya kiongozi a whole member of parliament upate ameweka mabarua kwa gari ya polisi, ya polisi recruitment, wale polisi ambao wanataka kuingia tu kwa nini kwa kikosi, ati unapata ako nayo hapo. Kama mzazi ako na 700,000, mtoto wake anaenda kwa KDF. Kama mtoto amemaliza shule the college, anataka kuwa mwalimu wa junior secondary school. Na ndio tunasema vijana wetu, our young people, the Gen Zs and the millennial, we are going to unite, ndio tuhakikishe watoto wetu katika serikali na uongozi wa Mheshimiwa Rais Kalonzo Musyoka, hakuna hiyo ukora tena ya kuuza mabarua ya madaktari, kuuza mabarua ya walimu, na hiyo ukora. Tunataka tupee all the institutions nguvu, tuwapatie nguvu ya kusaidia watu wetu. Sisi kama jamii ya Wakamba hakuna kitu iko kwa hiyo serikali. Wale wako hapo ni akina Mutuse na akina Kawaya na akina Mbai na akina Mwalyo na hii wakora na makanga wengine. Mnapiga magoti hapo, mnapewa mchele na hiyo tu barua. Ukipewa barua 10, hiyo inakuwa hiyo ni 7 million. Hiyo 7 million umeenda umeuza, umejisaidia. Mabarua ya judiciary mnaenda mnarokota huko. Nyinyi ni makanga kweli kweli, mlichaguliwa na wananchi, wakujua wamechagua viongozi, walichagua makanga, wakachagua watu ambao ni wanafiki, wanauza mabarua hata kwa watu wa familia zao. Hamjasaidia watu kwa hiyo miaka. Kwa hivyo wakati mnasema